The moment unaenda kutafuta kura mbele za watu na kupatia kura, kuwa mvumilivu, panua roho yako kubwa kuwe kubwa. Wacha watu waseme mambo, waweke uchafu yote, matusi nini, wacha waweke hapo, maana wewe ni kiongozi. Hapana kuwa tu na hasira, kuwa na hasira na umebeba bunduki. Bunduki na hasira hiyo ni barabara moja. Ndiposa unaona mtu anapiga mtoto risasi. Ukipiga mtoto risasi anakufa, anapelekwa mochari. Wewe ikifika jioni unarudi nyumbani, unaenda kukaribishwa na bibi yako na watoto wako. Mbona usifikiri leo unafurahishwa na watoto wako namna hiyo? Yule ambaye amepigwa risasi. Na wengine wanapigwa risasi, hata mtu anapigwa risasi ni kama unaua ndovu. Risasi moja hata ni excess kwa binadamu, unapiga tatu nne ya nini? Sasa mtoto amekufa, mzazi analia, wale ambao wanawajibika. Na mimi nashangaa, naona Deputy President anaenda anasema kwamba hii kitu haitakubalika tena, na watu wataona. Mwaka ujao wakijaribu wataona. Watu wataona nini? Waziri ambaye anahusika na usalama anasema kwamba wale ambao waliua watoto wetu walifanya vizuri na hakuna askari ambaye atachukuliwa hatua. Nikisema namna gani kama kila askari amepewa ruhusa kwenda kuua watu. Hii kwani nchi inakaa namna gani? Nchi inakaa namna gani? How can you be so proud as a deputy president, as a cabinet secretary, you celebrate wakati watoto wetu watoto atafika na miaka 20 amepigwa risasi, and you show no mercy, no sympathy, no empathy, nothing. Wewe unafurahi tu. Ile kitu serikali inatakana kufanya kwamba kama itake maandamano mengine watu wakufe, iangalie hao vijana wanaongea nini. Haya masuala ambayo wanasema ni masuala muhimu. Useme kwamba utakataza maandamano ya mwaka ujao.
Natembeya has delivered a powerful and emotional address directed at President William Ruto, condemning the government handling of recent protests, rising cost of living, and widespread youth frustration. His remarks, filled with urgency and moral conviction, painted a grim picture of a nation losing its soul and direction. Referring to the June 25th protest, Natembeya described the day as one of the darkest in Kenyan recent history. He lamented the tragic loss of life, particularly among young protesters who had took to the street to express their dissatisfaction with the government policies, especially concerning high taxes and increasing cost of living. According to him, at least 15 young people were killed and others went missing in circumstances linked to state brutality. The governor decries the excess use of force by security officers during the protest. He questioned the concerns of police officers who return home to their families after shooting unarmed children in the streets. He condemned the culture of impunity where no action is taken against police officers involved in killings, and instead, some leaders publicly applaud them. Natembeya challenged President Ruto and senior government officials to show restraint, urging them to embrace tolerance even when criticized or insulted. He reminded that leadership requires humility, emotional intelligence, and ability to withstand public scrutiny without retaliating with violence. According to Natembeya, when leaders respond to dissent with armed suppression, they lose moral authority. He pointed out the irony of officials celebrating political power while citizens, especially the youth, continues to suffer. Natembeya accused the government of turning a blind eye to the economic hardship facing ordinary Kenyans. He highlighted the daily struggle of many who can barely afford food, education, and medical care. He added that some families only manage one meal a day, while others go without food altogether, yet leaders impose more taxes. Natembeya expressed deep concerns over the discontent between the ruling elite and the reality of Kenyan life. He said many government officials are insulated from poverty and do not understand the daily pain of citizens. While youth remain jobless despite being educated, leaders, he urged, appear more focused on accumulating power and wealth. He condemned threats by certain leaders who promised more violence if protests continued, warning that suppressing citizens' voices will not solve Kenya's problem. According to Natembeya, if hope among the youth is lost, then nothing will hold the country together. He emphasized that a nation without hope is a nation in peril. The governor reminded Kenyans of the danger of divided country, referring to the 2007 post-election violence. He stressed that law and order cannot be maintained by forces alone, but through responsive government and social justice. He accused the current leadership of operating the government like a road kiosk, unstructured and reactive, and demanded serious leadership that understands policy and governance. Natembeya warned that if those in power continue to ignore the cries of the people, especially the youth, then resistance will continue to grow. He reaffirmed that protests are a legitimate form of expressive discontent, and no level of violence or intimidation will silence the determined population.
Jambo la tatu ni kwamba juzi tarehe 25 ilikuwa ni siku ya giza sana katika taifa la Kenya. Watoto walijitokeza wengi, wale wanajiita Gen Z, wakisema kwamba ule mwaka uliopita 2024 kuna vijana walikufa karibu 67, wengine wakapotea hawakupatikana, kwa sababu walikuwa wanapinga sera ya serikali, hasa mambo ya cost of living na mambo ya ushuru ambayo ilikuwa imepanda juu. Lakini mambo ikakuwa namna gani juzi, ikakuwa mbaya, watu wamepigwa, mali ya watu imeharibika, tena vijana karibu 15 wameuawa, wamekufa. Ili taifa la Kenya, Mwenyezi Mungu anatupenda, lakini tukiendelea kumwaga damu vile tunamwaga damu, tunaomba matatizo yatakuja kutusumbua baadaye. Lazima tuanze kukuwa tolerant. Serikali nawaambia, na mimi nakuwa nazidi kuambia, the moment unaenda kutafuta kura mbele za watu na kupatia kura, kuwa mvumilivu, panua roho yako kubwa kuwe kubwa, wacha watu waseme mambo, waweke uchafu yote, matusi nini, wacha waweke hapo, maana wewe ni kiongozi. Hapana kuwa tu na hasira, kuwa na hasira na umebeba bunduki. Bunduki na hasira hiyo ni barabara moja. Ndiposa unaona mtu anapiga mtoto risasi. Ukipiga mtoto risasi anakufa, anapelekwa mochari. Wewe ikifika jioni unarudi nyumbani, unaenda kukaribishwa na bibi yako na watoto wako. Mbona usifikiri leo unafurahishwa na watoto wako namna hiyo? Yule ambaye amepigwa risasi. Na wengine wanapigwa risasi, hata mtu anapigwa risasi ni kama unaua ndovu. Risasi moja hata ni excess kwa binadamu, unapiga tatu ina nini? Sasa mtoto amekufa, mzazi analia, wale ambao wanawajibika. Na mimi nashangaa, naona Deputy President anaenda anasema kwamba hii kitu haitakubalika tena, na watu wataona. Mwaka ujao wakijaribu wataona. Watu wataona nini? Waziri ambaye anahusika na usalama anasema kwamba wale ambao waliua watoto wetu walifanya vizuri na hakuna askari ambaye atachukuliwa hatua. Mkisema namna gani kama kila askari amepewa ruhusa kwenda kuua watu? Hii kwani nchi inakaa namna gani? Nchi inakaa namna gani? How can you be so proud as a deputy president, as a cabinet secretary, you celebrate wakati watoto wetu watoto amefika miaka 20 amepigwa risasi, and you show no mercy, no sympathy, no empathy, nothing. Wewe unafurahi tu. Ile kitu serikali inatakana kufanya kwamba kama itake maandamano mengine watu wakufe, iangalie hao vijana wanaongea nini. Haya masuala ambayo wanasema ni masuala muhimu. Useme kwamba utakataza maandamano ya mwaka ujao ukitumia bunduki. Maliza maandamano ya mwaka ujao ukiangalia ile mambo watoto wetu wanasema. Hali ya maisha imeenda juu. Hapa Nyakini mimi najua watu wanakulanga chakula mara moja kwa siku. Breakfast ya tukula tunakula. Wengine wanakula lunch tu, wengine wanakula supper tu. Chakula mara tatu au mbili ndio wanakula. Namna gani?
Ushuru unaenda juu, kama umeajiriwa kwa kila shilingi 10 unawachia serikali shilingi 4. Hata kama uko na mahindi hapo unataka kuuza ama mboga ama nyanya, ukipeleka kule kwa soko kwenye kununua, hakuna, watu hawana pesa. Watoto wanasema wamesoma na wao kwa nyumba. Ndiposa wamesema siku ya kazi tarehe 25, lakini wanaitana wote wako barabara. Hao watu hawana kazi. Wamesoma, watatu wazazi wameuza mashamba, wameuza mali yote, watoto hawana kazi. Serikali haina formula, haina plan. Sasa hivi viongozi wanafanya harambee, wanakuja hapa Nyakita, mnaitwa tunakuja kufanyia harambee, wanawachangia, wanawachia pesa kwa maji miradi ya maendeleo. We cannot run the government kama kioski kingine tu ya barabara hapo ambayo inauza mahindi choma. Government is serious business. Haya watu ambao wamepewa majukumu ya kuongoza serikali, I'm urging you please, good people, wacha hasira, go and sit down, mpige msasa policy documents, mjue hii mambo hii biashara hii ya governance itakata kufanywa namna gani. And let me tell those wale ambao wanasema watapiga vijana marisasi na kuna mtu atakuja kufanya maandamano tena. Let me warn you. Hakuna askari Kenya hii ambaye atapiga watu 200 risasi wakianguka akiona. Hata ukimtuma mpatie nini? Hawa vijana watakuja, they will overpower those security officers. If you think you are safe peke yako because unafikiri kuna bodyguard wanne hapo, utatoka hiyo utapata bodyguard walitoroka. Wakati huo ndio unajua Gen Z wanakaa namna gani. You are putting in a fake wall between you and the people. That wall is very fake. Wale ambao walikuwa Kenya 2007, nyumba za watu zilichomwa, watu waliuana, askari walikuwa hapo. We have law and order because people are happy and they choose to obey the law. Lakini watu wakidefy the law because there are reasons for defying the law, hata ukileta jeshi, hata ukileta nini, hautaweza. Na let me give you habari, taarifa ya habari leo kabla sijamaliza. Wakenya wamemaliza kila kitu. Ile kitu imebaki inaitwa matumaini, inaitwa hope. Hiyo ndio imebaki peke yake. People are living on hope, kwa kusema kwamba labda kesho mambo itakuwa mzuri. Sasa ukiondoa hiyo hope, if there is no hope, you have got nothing else to lose. My brothers, you can issue all those threats as much as you want. It will not help you as long as people have lost hope. Jishikilie hapo na hope. Patia watu matumaini badala ya kutoa threats. I'm just giving you advice.